إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار، فإن أجسامكم ضعيفة عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه، ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. الآية. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: أي اجلس مع الذين يذكرون الله ويهللونه ويحمدونه ويسبحونه ويكبرونه ويسألونه بكرة وعشيا من عباد الله، سواء كانوا فقراء أو أغنياء أو أقوياء أو ضعفاء. وقال معاذ بن جبل رضي الله عنه: تعلموا العلم فإن تعلمه حسنة، وطلبه عبادة، ومذاكرته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وبذله قربة، وتعليمه من لا يعلمه صدقة. وقال ميمون بن مهران رحمه الله: وجدت صلاح قلبي في مجالس العلماء. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، أنفس النفائس وخير المجالس مجالس الذكر والعلم، فيا فوز من حضرها وصبر على عنائها. والمجالس عباد الله نوعان: مجالس العلم والفضل، ومجالس الغفلة واللهو. عباد الله، mwanadamu la budda lahu min majlis, مجالس لا ما لنا بد كما في الحديث. Majlis ni jambo ambalo kwamba mtu hawezi kuepuka, utafuta mkao akakaa na wenzake. Hakuna anazungumza peke yake, hakuna anayezungumza peke yake. La budda min jalis wala budda min anis. Lakini ibadallah, iko mikao tofauti tofauti kwenye sharia. Kuna vikao ni vikao vizuri vaitwa majalis alkhair, vikao vya khairi. Navo ni hivi vikao vya majalis alilm wadhikr, hizi huitwa vikao vya khairi. Alafu vile vile kwenye ulimwengu ziko majlis zingine, majalis ukhra, na hivyo vikao vaitwa majalis alghafla wallahu, majalis alghafla wallahu in lam takun majalis alfisq wa ghairi dhalik. Hii ni kiwa hatujaingia kwenye haramu.
Walikulli majlisin ruwaduha, majalisul khair yujad man yariduha, na majalisul shar yujad man yariduha. Kwa hivyo ni kila mmoja kujichagulia. Viko vikao vya khairi, kuna wale ruwad wanaokwenda wenye kuimarisha zile zikao, wale watu wema, na ndio maana huimarisha vikao vyema. Kila kwenye kikao chema tampata yeye yuko. Hao huitwa ahlul khair, ruwad hadhi almajalis. Alafu kuna vikao vingine ni vikao vya shari na ghafla, na kuna watu wake wenye kuviimarisha vikao kama vile wahum ahlu shar wa ahlu lahu wal la'ib. Nao ni wale watu ambao kwamba wasoelewa malengo ya maisha, wale ambao kwamba wameghafilika, hawajui wao wameumbwa kwa sababu gani. Pia hawa wana vikao vao, wana mikao yao kukutana wakafanya yao. Lakini sisi leo insha Allah taala tutazungumzia vikao vya khairi ni vipi na fadhila zake zipi. Ibadallah, kwenye hii aya Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake kwenye hii aya, isubirishe nafsi yako kwa kukaa kwenye vikao vya wale ambao kwamba wanamuomba Allah, yani vikao vya ibada. Yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao, bil ghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Wataka kukaa, kaa na watu hao. Na mbele ya aya akamwambia wala ta'du aynaka anhum, wala macho yake yasiwavuke hao, usivuke watu kama usiwavuke, kipita kaa na wao, kwa sababu vikao vao ni vikao vizuri vya khairi. Hii amwambia mtume wake hayo. Na mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuisoma hii aya, imekuja kwenye hadithi ya Anas alisema haya maneno. Baada ya kusoma hii aya akaunganisha na maneno yake alayhi salatu wassalam, kama kwenye hadithi ya Anas inda Abi Daud rahimahullah qal, baada ya kusoma aya mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sikiliza fadhila ya hizi vikao. Utastaajabu mtu aone mahali kuna kikao cha ilmu alafu akivuke, utashangaa huyu mtu ni mtu aina gani, ni mzima au lakini subhanallah. Asema mtume sallallahu alayhi wasallam, la an aq'uda ma'a qaumin yadhkuruna Allah ta'ala, nikikaa la untaka na watu wanaomdhukuru Allah, yani wakikaa pale ni qala Allah qala Allah qala Allah, nazungumza mambo ya Allah, ilmu yani. Nikikaa na watu kama hao, min salati alghadati hatta tatlu ash-shams, kutoka baada salatu al-fajr tu nikajifunga nikakaa na wao msikitini mpaka jua likapanda likatokeza. Kipindi kifupi kutoka salatu al-fajr mpaka jua kuchomoza, si kipindi kirefu. Sasa mtume asema nao nitakaa na watu kama hao msikitini mpaka jua litoke, na wale watu wanasoma ilmu, yadhkuruna Allah, wanazungumza kuhusu Mola wao. Asema Mtume sallam, ahabbu ilayya min an u'tika arba'atan min waladi Ismail. Jambo hilo kwangu mimi kukaa kwenye halqa ya ilmu kutoka baada salatu al-fajr mpaka jua litoke, kwangu mimi napenda zaidi jambo hilo kuliko kuacha huru watumwa wanne kwenye watoto wa Ismail alayhi salam. Mbona amefunga watoto wa mtume Ismail, watoto wa mitume? Kwa sababu ulama asema kuwafanyia ihsan watoto wa mitume thawabu zake ni nyingi kuliko kuwafanyia ihsan watoto wengine ambao sio mitume. Na ndio maana akasema in waladi Ismail, kuonesha thawabu zake ni nyingi nyingi kabisa. Sio kuacha mtumwa tu wa mtu mwingine kawaida, kuacha mtumwa ambaye ni mtoto wa mtume. Wewe muone mtoto wa mtume amemilikiwa, ukaenda ukamnunua ukamwacha, thawabu zake utafananisha na mtu mwingine basi mtoto wa mtume? Yakhtalif tamaman. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba kuhusiwa walad Ismail fihi miza. Sasa mtume asema jambo hilo kwake yeye ni bora. Jambo la kukaa kwenye halqa ya ilmu kwake yeye ni bora, aliona bora zaidi kuliko kuwatahuru watumwa wanne min walad Ismail. Na wakati gani? Baada salati al-fajr mpaka jua kutoka. Weshikambia utoke.
Shika mbio utoke, shore yako. Na watoka wenda wapi basi? Anza kuswali, wewe utafikira na shughuli kule enda kufanya. Enda kukaa barazani ndiye asengenye tu. Bas, asengenye tu. Ndio starehe yake. Yuanza kufanya ibada. Ameona halqa ya ilmu, hana haja nao. Mbio atakwenda pale nje akakaa akausengenya watu tu. A'udhu billah. Msijaona nyoyo kama hizi, na sallallahu alafia. Hawa wagonjwa wataka wasomewe, waombewe dua, wawate ugonjwa huu, mgonjwa muovu wallah. Wakusengenya qila qala qila qala, mabaraza yasiokuwa na maana. Tanazzahu ya ibadallah min hadhihi almajalis. Pamoja wachaneni na hizi vikao. Mwataka kukaa vikao, mtume wenu asema hilo. Kwa mfano, hii hadithi sasa mtume asema jambo hili lapendeza kwake. Wewe hupendi anayoyapenda mtume wako? Jiulize swala, wampenda mtume? Basi mtume asema yuwapenda kukaa vikao vya ilmu kuliko kutoa huru watumwa wanne wa walad Ismail. Mbona na wewe hupendi vikao vinavyopendwa na mtume wako? Jiulize swala, kwa nini ukiona halaka ilmu wakimbia? Jua una maradhi ya moyo. Una maradhi ya moyo, nenda kajitibu. Kama wampenda mtume wako ungeelewa haya. Mwisho wa hadithi akasema wala an aq'uda ma'a qaumin yadhkuruna Allah. Ya pili kidogo thawabu zake ni chini kidogo. Lao nitakaa na watu msikitini wanamdhukuru Allah, yani wanasoma ilmu, min salati al-asr ila an taghruba ash-shams. Kuanzia baada ya salati al-asr akae halqa ya ilmu msikitini mpaka jua lizame. Kufanya hivyo asema ahabbu ilayya min an u'tiqa arba'a. Hakusema min waladi Ismail hapa. Hakusema min waladi Ismail. Ni bora kuliko kuwatahuru mtumwa tu wa kawaida. Kwa hivyo hii ni dalili kuonesha talabul ilm ba'da al-fajr afdal min ba'da al-asr. Talabul ilm ba'da al-fajr afdal min ba'da al-asr au wakati wengine wote. Baada ya kusoma hiyo aya wasbir nafsaka, Mtume alifuatanisha na maneno yake alayhi salatu wasalam kuiwadhihisha aya. Kwa hivyo ukitaka kujua maana aya iangalie hadithi. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Ni kina nani hao? Ni hawa Mtume aliwasema wanakaa msikitini kuanzia baada al-fajr mpaka jua litoke. Hii hadithi ameifasiri aya, sio dhikiri za mayoe. Sasa yadhkuruna Allah, mtu akaona kuja kupiga makelele msikitini. Na ndio maana hii hadithi kafasiri hii aya. Ndio mtu aelewe kwamba dhikrullah hapa nini? Talabul ilm. Talabul ilm kwenye msikiti. Ibadallah, kikao kama hichi majlis al-ilm, zimekuja riwaya kathira jiddan kuonesha fadhail za vikao vya khairi kama hizi. Nitataja biidhnillah ta'ala namudhaj tu ndogo, hadithi chache, ili ufanye hamu. Kama ulikuwa hujui wewe fadhila ya kukaa vikao kama hivi, inshallah hutokimbia tena, utakuelewa. Lakini haya ni wale watu wanaofahamu. Lakini wale ambao nyoyo zao zimetiwa kufuli, hawana dawa. Kama Allah Subhanahu wa ta'ala asema ama ala qulubin aqfaluha, خلاص nyoyo kisha kufuli, خلاص hana dawa. Ni kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona yule bwana msikitini ameingia, akaona Mtume amekaa na masahaba anawasomesha, akashikandia akatoka mbio, akasema nini? Wa amma hadha fa'arada Allahu an. Madamu amekimbia halqa, basi na Allah naye atampuza, hatamshughulikia tena mja wake huyo. Kwa nini? Kwa sababu amekuta halqa ya ilmu hakuwa na haja nayo, akashikandia akatoka mbio tena kwa kukwasika, yastaghni anni yani. Yastaghni yani, anaona hata kama si chochote, ni kama taka tu pale msikitini ufanye fujo, makelele yani. Shikandia akatoka. Hawa ni watu waovu kweli kweli. Ibadallah, imekuja hadithi Mtume alayhi salatu wassalam min hadith Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qultu ya Rasul Allah. Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam hii suala, akamwambia ma ghanimatu majalis adh-dhikr, ma ghanimatu majalis adh-dhikr, nini faida? Hebu nipe faida ya mtu kukaa kwenye kikao cha ilmu, faida yake nini? Atapata nini yani? Thawabu zake. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ghanimatu majalis adh-dhikr aljanna. Aljanna. Akimbia. Kimbia sasa shauri yako. Utajuana mwenyewe. Wataka pepo? Pepo utafutwa hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye lafzi nyingine alisema idha marartum bi riyadhil janna farta'u. Mkipishana na vikao vya ilmu jifunge, kaeni.
Kaeni mpumbae kwenye vile vikao, simshike mbio. Mtoke mbio, kaeni. Haya ndo maagizo ya mtume wako. Wewe atakushika ndia kutoka toka, mafi mushkila. Lakini ujue ndo hayo. Hayo ndo yaliyoko. Hayo ndo yaliyoko. Nenda kakae kwenye baraza zingine za kusengenya kule, shore yako utajua na mwenyewe. Lakini mwenye akili yatakafahamu haya. Rawahu Ahmad wa hasanahu بعض أهل العلم. ومن فضائل هذه المجالس يا عباد الله حديث أبي هريرة وأبي سعيد رضي الله عنهما، أما صحابة وويلي ومراوي كمتومي صلى الله عليه وسلم kwamba sema la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla, hawakai watu wote wakawa wanamdhukuru Allah kwenye kile kikao, yani wanasoma ilmu kwenye kile kikao, qala Allah qala Rasulullah, hadha huwa, illa haffathumul malaika, haffathum malaika huteremka kwenye kile kikao wakawafinika kwa mbawa, mmoja juu yake juu yake juu yake mpaka mbinguni huko, mpaka juu, wakawafinika mabawa malaika. Ni kama saizi uambie bwana, hichi kikao hapa kuna malaika wamehudhuria na wamewafinika wale walioko pale wamekaa. Kuna na kikao chengine kile pale cha qila waqala, umwone mtu avuke atoke akatae kukaa na malaika, hana haja kukaa na malaika, hana haja nao, akatoka akaenda kule nje, atapata kikao chengine cha qila qala. Jana usikia kumtokea nini, leo kumtokea nini, juzi kumtokea nini, umesikia habari ya leo, faida yake ni madha tastafid. Na huku kuna kikao cha malaika umekivuka. Sasa wewe mwenyewe basi ni wewe mwenyewe ndo asili yako si mtu wa khairi, na ndo maana kila kikao cha khairi cha kudhiki watoka mbio, kwa sababu ni mtu muovu, wal iyadha billah. Kwa hivyo lazima tujisafishe nyoyo zetu, tutoe hii uchafu kwenye moyo, toa, ujisafishe. Na tahara ya kuosha uno moyo ni vikao vya ilmu, ndio itaosha uno moyo. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, illa haffathumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma itawateremkia. Allahu akbar, rehma itakuteremkia. Haya huyapata kwenye vikao vya lahu na laib na fujur, tapata kwenye vikao hivi. Wa nazalatis sakina, na watapata utulivu, kwa sababu pale wamehudhuria viumbe watulivu, wahumul malaika. Na nyinyi mtapata utulivu kwenye kile kikao. Na kubwa zaidi kuliko yote haya. Sasa kubwa kuliko yote tuliyotaja nini? Wa dhakarahumullahu fi man inda. Allahu akbar. Tasawwar wewe umekaa kwenye kikao cha ilmu, Mola wako yuwakutaja wewe fulani bin fulani, yuwakutaja kule juu kwa malaika. Umemuona fulani bin fulani yule amekaa pale. Allahu akbar. Wewe hupendi kutajwa na Mola wako, hutaki kutajwa? Anaenda kakae kule ndio utatajwa, shore yako. Kule utatajwa na wengine. Utatajwa na binadamu kama fulani nimemwona kize pale, fulani nimemwona. Hutajwi na Mola wako, lakini ukikaa vikao vya ilmu, yadhkuruka Allahu fi man inda fil mala'i al-a'la, mbele ya wale malaika, mwangalieni mja wangu fulani yule amekaa hapa. Allahu akbar. Lao tasawwar wewe uambiwe Mola wako akutaja, utahisi vipi ndani ya moyo? Kama ni mu'min utahisi furaha ya hali ya juu, na kila siku utafanya bidii Mola wako akutaje. Ukiona vikao kama hivyo utakwenda, kwa sababu wapenda Mola wako akutaje, kwa sababu wampenda Mola wako, wampenda Mola wako. Ibadallah, min al-ahadith fi fadail hadhihi al-majalis حديث أنس بن مالك رضي الله عنه، هي رواية أبو هريرة وأبو سعيد رواه مسلم في صحيحه. أما حديث أنس مرفوعا عن النبي صلى الله عليه وسلم عند أحمد والبزار وغيره، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أسمى متميته عليه الصلاة والسلام، ما من قوم، sikiliza vizuri, ما من قوم اجتمعوا يذكرون الله، hakuna watu wote, kaumu yoyote watakaa wakutane wakakaa wanasoma ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yuriduna bidhalika illa wajha. Hii ndo sharti ni ikhlas, bora tu kwa ikhlas. Usikae kwenye halqa ilmu utakumonesha ule au atakushindana au hata twende tukajaze kule kwa kuna wingi huku kuna kidogo. Hayo malengo hayatakusaidia. Nenda kwenye halqa ya ilmu, la turidu illa wajha Allah. Hii ndo nia weka, sio kushindana wala kuoneshana wala kutafuta nionekano, la la la, hayo itakuharibia hizi thawabu. Nenda, hutaki wewe isipokuwa wajha Allah, watafuta uso wa Allah, yani anta mukhlis liwajhi Allah. Sharti ni hiyo. Ukikaa kwenye halqa na nia hiyo, Illa nadahum munadin minas sama, malaika mmoja atawaita kule juu. Mmoja katika wenye kunadi katika malaika watatoa sauti waite, watoe sauti waseme anqumu. Kikao cha ilmu kikisha chafungwa, qumu, watawaambia simameni muondoke, maghfuran lakum, mshasamehewa nyote mliohudhuria. Allah akbar. Umesamehewa bila tauba ya kuiomba, bila kuitisha msamaha, tayari Mola wako ashakupa. Kukaa tu kwenye halqa ilmu kwa ikhlas lillah. Kikao kikisha, si binadamu, malaika mwenyewe atawaambia qumu, ondokeni kwenye halqa, maghfuran lakum, mshasamehewa, Mola wenu ashawasamehe. Bado haitoshi, na ziada ya hapo wasema qad buddilat sayiatukum hasanat. Allah akbar. Qad buddilat sayiatukum hasanat, na yale machafu yenu mliyofanya baada ya hichi kikao yote Mola wenu amegeuza mema. Hizi zikao za mtu kukimbia, wallahi isipokuwa ni mtu makhzi mahrum, ni mtu aliyenyi, huyu ndo aliyenyimwa, huyu ndo mtu mahrum fil haqiqa wallah. Kisha basi utafikiri enda kufanya shughuli ya maana, enda kukaa tu pale barazani, qila qala qila, angalia pitao, angalia ndio, angalia endao huku lenda huku basi. Na wewe wawata maghfira na khairi na fadla ziko pale msikitini. Ibadallah, ushindani na ukaidi utakudhuru mwenyewe. Dini haipelekwi hivyo, dini hupelekwa na nas tawqifi. Ikiwa wewe utafanya jambo lako kwa sababu fulani akereka ndio nimuoneshe, miskini wallah. Hatukuumbwa kwa hayo. Sisi tumeumbwa sote kutafuta radhi za Allah, sio fulani uniona fulani miskin. Jua basi kama wewe nia yako ni hiyo, badilisha nia haraka, utadaraki nafsi yako, rudi nyuma utubie. Wa illa utapoteza umri wako wote na hizi fadhila zote utazikosa. Thumma baada dhalik hutomlaumu isipokuwa nafsi yako. Mwisho nitamalizia na kalam adhim jiddan lilhafidh Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Sikiliza haya maneno ya alim faqih anayefahamu dini sasa. Qala rahimahullah, man shaa an yaskuna riyadh al-janna wa huwa fi dunya, anayependa kuishi kwenye mabustani ya peponi na bado hajafa, yuko duniani, yuko hai, wataka kwenda kutembea kwenye bustani la pepo. Si watu funga safari wakaenda katembea bustani hili bustani lile, wakapiga mapicha. Sasa wewe jiambie, kuna mabustani ya peponi hutaki kwenda kutembelea? Yako, lakini yale hayako baharini, kwenye fuo za bahari, yale yako msikitini. Yako mabustani ya pepo, nenda tembelea. Sasa asema Ibn Qayyim, man shaa an yaskuna riyadh aljanna huwa fi dunya falyastawtin majalis adh-dhikr, nenda ukae kwenye vikao vya ilmu, na vikao vya ilmu hupatikana msikitini. Katembea, sema leo wacha mimi nikatembee kwenye bustani, lakini si bustani la ulimwenguni, la akhera, la peponi. Hautaki wewe hata siku moja kuingia bustani hilo. Kwa hivyo jiulize nafsi yako, yako mabustani ya lahu na upuzi, nenda kama unataka kwenda, lakini hauoni haya hata siku moja bustani la pepo hutaki kuingia wewe kwenda kuliangalia? Leo ukiona bustani la pepo shika ndio kutoka, kimbia. A'udhu billah, shetani amewatawala vibaya, sallallahu alafia. Kwa hiyo mtu azunduke. Kama ulikuwa hujui fadhila hivi vikao, basi leo jua, na ukisha kujua faidika, fuata, zunduka, utafute thawabu na khairi kama hizi. Thumma qala rahimahullah, wa hadha kalam muhim jiddan, qala majalisu dhikr majalisul malaika, vikao vya dhikr yani vikao vya ilm ni vikao vya malaika. Wa majalisul lahu wal ghafla majalisu shayatin, na vikao vya upuzi na qila qala, hizo vikao vya mashaitani. Sasa chagua mwenyewe, wapenda kusuhubiana kwenye kukaa kwako ukae ubavuni wa malaika, iko mkao wao. Wapenda kukaa majirani zako wa mashaitani, iko pia mkao. Tegua mwenyewe, tegua mwenyewe. Sasa qala rahimahullah, falyatakhayyar al-abdu a'jabahuma, ni mja tu mwenyewe achague apenda kukaa na nani. Apenda kukaa na shetani, njoo nenda kule nje, pako mashetani tele utakaa nao. Wapenda kukaa na malaika, njoo msikitini, utakaa na malaika. Sasa wewe mwenyewe sema chagua, wapenda kukaa wapi? Watapenda kukaa na shayatin, ahla sahla, kuko. Wapenda kukaa na malaika, kuko. Thumma qala fahuwa ma ahlihi fi dunya wal akhirah, lakini ujue wale utakao kukaa nao ndio utafufuka nao. Mtu asione mambo ya mateso.
Wewe wapenda kukaa na wao, kaa na wao, lakini ujue ukifo utatoka na wao. Intaha kalamuhu rahimahullah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi وسلم تسليما مزيدا. ثم أما بعد، عباد الله، روى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله عز وجل ملائكة سيارة فضلاء يتتبعون مجالس الذكر، فإذا وجدوا مجلسا فيه ذكر قعدوا معهم، وحف بعضهم بعضا بأجنحتهم حتى تملأوا ما بينهم وبين السماء الدنيا، فإذا ارتفعوا عرجوا وصعدوا إلى السماء، فيسألهم الله عز وجل وهو أعلم بهم: من أين جئتم؟ فيقولون: جئنا من عند عبادك، جئنا من عند عباد لك في الأرض يسبحونك ويكبرونك ويهللونك ويحمدونك ويسألونك. قال: وماذا يسألوني؟ قالوا: يسألونك جنتك. قال: وهل رأوها؟ وهل رأوا جنتي؟ قالوا: لا. قال: فكيف لو رأوها؟ قالوا: ويستجيرونك. قال: ومما يستجيرونني؟ قالوا: من نارك يا رب. قال: وهل رأوا ناري؟ قالوا: لا. قال: فكيف لو رأوا ناري؟ قالوا: ويستغفرونك. قال: فيقول: قد غفرت لهم فأعطيتهم ما سألوا، قد غفرت لهم وأعطيتهم ما سألوا وأجرتهم مما استجاروا. قال: فيقولون: رب فيهم فلان، فيهم فلان عبد خطاء، إنما مر فجلس معهم. فقال، قال الله: وله غفرت، هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. قال الحافظ القرطبي رحمه الله: هذه مبالغة في إكرامهم وزيادة في إعلاء مكانتهم، ألا ترى أنه أكرم جليسهم بنحو ما أكرموا به لأجلهم، وإن يشفعوا فيه ولا طلبوا له شيئا. وهذه حالة شريفة منيفة، وهذه حالة شريفة ومنزلة منيفة، لا خيبنا الله منهم وجعلنا من أهلها. انتهى. وقد قال قائلهم: فجالس رواة العلم واسمع كلامهم، فكم كلم منهم به يبرأ الكلم. مجالس مثل الرياض أنيقة، لقد طاب منها اللون والريح والطعم، أتعتاض عن تلك الرياض وطيبها، مجالس دنيا حشوها الزور والإثم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين على المدينين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم عليك بأعداء الدين. اللهم عليك بأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك.
ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.